Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth iwe juu ya nafsi yako na roho yako na mwili wako popote ulipo katika sayari hii dunia. Ni mimi mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, mwanafunzi wa Yesu Kristo, kuhani wa Kifalme ALLISTER ALBANO kutoka Gombo Maranatha Church, Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika, na kusalimia pale ulipo katika sayari dunia. Neno la leo Kristo alonipa ni nuru ya mataifa. Nuru ya mataifa. Amenipa ile neno nikuseme, nikuambie mahali ulipo katika hii dunia, popote ulipo ufahamu. Nuru ya mataifa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na aya ya 47, nitapenda kusoma hata ile aya ya 48. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Narudia tena, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Nimekuweka Allister uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Kuna wakati ambapo unaanza kuhubiri injili ya Kristo kwa watu waliokuzunguka katika familia au katika ukoo wa baba yako au mama yako au katika mtaa au kitongoji au kijiji ulichozaliwa, wakakusikiliza kwa muda, alafu wakakupuuzia, wakasema huyu si mwana wa fulani. Kama alivyoambiwa Yesu, huyu si mwana wa fundi seremala, baba yake tunamfahamu na mama yake na dada zake tunawafahamu, atatuambia nini? Na kwanza hajasoma chochote. Ikiwa Yesu Kristo amekuita kwa kufanya kuwa nuru ya mataifa, usiache kuihubiri habari njema. Wakikukataa hapa leo, nenda mbele zaidi. Huko wako watakao kusikiliza, wako watakao kuamini. Kama ilivyokuwa kwa Paulo pia, alipokwenda kwa mataifa mengine kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo, walimpokea. Hawakusema tena yule Farisayo, hawakusema tena yule alikuwa akipinga hiyo imani leo anaihubiria. Walimpokea na mataifa mengi waliokolewa kupitia yeye. Hata leo naongea na wewe fulani unanisikiza pale ulipo, umeitwa kuhubiri injili ya mataifa kwa mataifa yote, injili ya Kristo. Go and preach the gospel to every nation, every part of this universe. Never fear, never worry, because Jesus is with you wherever you are. Yesu Kristo yuko pamoja nawe popote utakapokuwa. Atakuongoza katika njia iliyo sahihi. Atakuwa pamoja nawe, Emmanuel, Mungu pamoja nawe popote utakapokuwa. Nazungumza na wewe mahali fulani ulipo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali umepoteza tumaini, umekata tamaa. Na inawezekana. Mbona wapokei? Mbona wanisikii? Mbona wanielewi? Using'ang'ane tu hapo. Kuna maeneo mengine yanahitaji injili. Tumetoka hivi karibuni maeneo yanaitwa Kisangara Juu, huko Upareni kwenye milima. Kuna watu wanaisubiri hiyo injili ya Kristo. Walisikia kutokana na wale waliokuwa kule kwa kiwango fulani, lakini tulipopeleka sisi kwa kiwango kidogo ambacho Mungu ametujalia na ufahamu ule ambao tunao na neema ya Kristo, wakasema we need more, tunahitaji zaidi. We need more to hear about this gospel. Tunahitaji muda, tunahitaji zaidi ya kusikia injili hii. Tunahitaji kusikia zaidi. Kaambia muda tuliokuwa nao kidogo tu, lakini wanahitaji. So wana kiu, wana uhitaji. Sio kwamba huko hakuna watumishi, wapo. Labda tubadilishe na wale kule waje huku na sisi twende kule. Ndio inavyotakiwa. Wanaona kitu kipya, wanaona neno, kwa sababu kuna kila mtu umepewa kiwango chako cha kupeleka injili. Na niseme kabisa katika maisha yangu binafsi sijawahi kukata tamaa kuhubiri injili. Haijalishi changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, milima na mabonde, hali ya kukatisha tamaa. Kule kuna wakati unasema basi niache. Nashukuru kwa wale ambao walikuwa wananipa moyo, ndio usikate tamaa, tuko pamoja nao, tutaendelea. Haya, hata yule anakuambia tuko pamoja nawe, unakuta anakukatisha tamaa, anakusukumia huko pembeni, ameshindwa kukubeba, ameshindwa kuvumilia, ameshindwa kukuelewa. Ni kwa sababu ya kile ambacho anahubiri. Kwa sababu iko hivi, anasema nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Maana yake haijalishi dunia haitaki kukuelewa, lakini you have to preach the gospel to the world, to universal. Every human must hear the gospel. Kila binadamu atakiwa asikie neno la injili hii. Na wewe kupitia kuhubiri kwako Ulimwengu unaokolewa, ulimwengu unamjua Kristo na wanapokea kweli. Nazungumza na wewe mahali pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo pekee ambaye tunapaswa kumfuata. Yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Sasa leo hapa anakuambia kitabu cha Matendo ya Mitume, anakuambia wewe ndiye nuru. Nimekuweka Allister kuwa nuru. Amekuweka wewe somebody there to be the light of the nation, for the whole universe, for the whole world. No matter the country you live, haijalishi nchi unaoishi, what they worship, lakini wanachokiabudu nini? Preach the gospel, hubiri injili, tell the people the truth, waambie watu ukweli. Jesus is on the way after heaven, no other way. Hakuna njia nyingine isipokuwa ni Kristo. Waambie Yesu Kristo alikuja kuokoa. Yesu Kristo ndiye nuru. Anasema yeye ndiye nuru. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana utakuta ile sura ya kwanza akielezea nuru. Lakini hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anatueleza kwamba wewe mtumishi ambao unahubiri Injili ya Kristo, wewe ndiye nuru. Nuru katika hicho kijiji unachoishi, kwenye hicho kitongoji, kwenye huo mtaa at venue, kwenye huo mtaa, kwenye hiyo location, wewe ndio nuru. Kwenye hilo taifa, kwenye hiyo nchi, kwenye hilo bara, ifike mahali ulimwengu mzima waseme huyu ni mtumishi wa Kristo. Hii ni nuru kweli, kwa sababu tunaona tulipokuwa tuone, tulipokuwa tusikii, tulipokuwa tuelewi, lakini leo tunaona uwezo wa nguvu. Nami naomba katika jina la Bwana na nguvu ya Roho Mtakatifu ijae na kufurika ndani yako, ili uweze kutumika wewe mtakatifu wa Mungu katika hilo taifa, katika hicho kijiji, katika huo mtaa, katika hicho kitongoji, katika huo mji, katika hiyo nchi, kuipeleka injili pasi na kukata tamaa. Ihubiri injili, waambie ndugu zako, waambie rafiki zako, waambie jirani zako, waambie wazazi wako, waambie watoto wako, waambie mwenza wako. Chomoka kutoka hapo, nenda, nenda na mbele na mbele, hubiri injili kwa kila mtu, waambie kuhusu Yesu. Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ndio kila kitu, na watu waelewe. Tunaona katika kipengele hiki cha 48, anasema mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana. Kuna neno ambalo liligusa maisha yao, kuna neno liligusa hatima maisha yao, kuna jambo liligusa hatima maisha yao, hilo likawafanya wafurahie na kusema hakika hili neno la Mungu lina raha, lina uzima, lina ukombozi, limeweza kubadilisha maisha yao. Wakampokea, wakamkubali. Ukiangalia kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura hii ya 13, tukiangalia pale katika ule mstari wa 46, tuangalie pale 46 kabla kufika 47 tusikie kwa nini Paulo alikwenda kwenye mataifa mengine hivi. Angalia, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tuwageukia mataifa. Inawezekana katika kitongoji ulichopo, inawezekana katika kijiji ulichopo, inawezekana katika hilo kanisa ulilopo, hawataki kusikia hiyo injili yako ya kweli. Geuka, nenda kwenye mataifa mengine, peleka injili. Geuka leo hii kupitia mitandao ya simu, kupitia hata simu yako ka smartphone ukiwa nacho, you can preach the gospel. Unaweza kuhubiri injili na mataifa wakaona, mataifa wakasikia, wakapokea, wakaamini kile ambacho unafundisha, kwamba Yesu Kristo ndio pekee jina kuu lilopewa kwa wanadamu lipasalo kuwa kwa Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Hakuna jina lingine chini ya jua. Katika hali yoyote, wamepita mitume, wamepita manabii, wamepita makuhani, wamepita wafalme, wamepita Yesu Kristo ndiyo pekee ndiye nuru ya uzima, uzima wa milele. Geuka kwa Yesu Kristo. Waambie mataifa kwamba Yesu Kristo anaokoa. Nenda, hata kama hiyo nchi unaoishi hawataki kusikia jina Yesu. Nenda, muombe Roho Mtakatifu akupe kibali, wahubirie. Leo una simu yako ya mkononi, kijana unanisikiza pale, baba unanisikiza pale, smartphone, unaweka bando, unazungumza umbea, kuangalia vichekesho vya Kihindi, vichekesho vya Kiswahili, vichekesho vya nini, unacheka wewe mpaka unakuwa kama chizi. Badilisha ile bando lako kuangalia vicheko vya kijinga, tuma injili. Jirekodi pale nyumbani kwako kwenye simu yako, rusha hivyo hivyo, waambie Yesu anaokoa, Yesu ni mzuri, Yesu ni kweli. Badala ya kuchekesha vitu vya kijinga, peleka injili kwa mataifa tuwaone. Akifungua kutana, Yesu anaokoa, Yesu anakupenda, Yesu ndiye njia kwenda uzima. Hivyo hivyo unavyoweza kuongea. Omba. Leo naombea watu wenye shida mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani, naombea wapokee uponyaji huko. Wewe ambao unaumwa jino, nakuombea ile jino lipone. Wewe unaumwa jicho, nakuombea jicho lipone. Wewe sikio usikie. Wewe una kansa ya titi, naombea titi, kansa ya titi ipone. Ondoke uvimbe kwenye titi. Wewe una kansa ya kizazi, naondoa hiyo kansa ya kizazi ukapokea uponyaji. Wewe wenye kansa ya damu, nakuombea upokee uponyaji kwa Yesu. Omba. Unatamka kama chizi, lakini Kristo anasikia kile unachokiomba. Ndio Badilisha mambo. Sijasema haya vichekesho kwa sababu nimesema haya mambo ya kupotezana muda hayana mpango. Wewe unakaa tangu asubuhi unaweka bando ili kufanya nini? Naitwa nini? Kubeti. Na una beti kwenye simu tete unaambia utapata, yaani hiyo tu una beti. Kubeti ni kucheza kamari kama hujajua. Biblia imekataza kucheza kamari. Badala ya kubeti, weka bando lako, ubiri Injili, waambie watu Yesu anaokoa. Kuna kitu sasa sema, mimi hajanifanyia kitu, hajafanya kitu. Hajafanya kitu. Yesu amefanya. Hakuna binadamu ambaye anaishi chini ya jua ambaye Yesu hajamgusa. Yuko. Nitafutie ambaye hajaguswa na Yesu. Nani Mungu hajawahi kumfanyia kitu? Hicho kitendo tu cha kuwa na nywele, wengine hana nywele, wewe mshukuru Mungu. Kitendo cha kula na kunywa vizuri, shukuru Mungu. Wewe kitendo cha kwenda kujisaidia msalani bila kulia, mshukuru Mungu. Kuna mwingine akienda kwa analia utafikiri anakufa. Ile haja kutoka ni vilio. Kuanzia Januari mpaka Desemba, madaktari wamejaribu kutibu imeshindikana. Akienda kujisaidia chooni analia mpaka anazimia huko chooni. Wewe ukienda unarudi taratibu, umeshazikwa unarudi, umejisaidia uko fresh. Mwenzako akienda chooni anajuta. Kuna mwingine wakati wa kula analia mpaka mwisho, machozi kupitisha chakula kwenye kinywa. Umewahi kumshukuru Mungu hiyo? Kuna mwingine kulala, mimi kuna mtu nimeshakutana naye alali siku zote za maisha yake hajawahi kulala usingizi. Haamini usingizi haupo usiku. Kula mavalium, kula madawa ya usingizi, piga na sindano, halali. Mwisho atakuwa chizi, kichaa, kwa sababu halali, lazima usingizi umepotea kwenye maisha yake. Sio, unaelewa? Wewe ukiegemea tu kidogo hivi hata kwenye daladala ulishapotea siku nyingi, unaanza kukoroma na kuanza kuongea peke yako. Hujamshukuru Mungu kwa hilo. Ndio. Wewe ambaye una mke na watoto hujashukuru. Kuna mwingine hana mke wala mtoto wala hana mume. Unamtukana mume wako, unamtukana mke wako, unamtukana watoto wako, unamuita mtoto wako panya. Basi mtoto wa panya babake ni panya, mama yake ni panya pia. Si unajiita na wewe panya mkubwa, panya mama, panya baba. Lakini kuna mtu pale nyumbani amejaza midoli, ni tajiri na kila kitu na elimu, hana hata mtoto mmoja wa kumuita panya. Hujamshukuru Mungu tu. Yesu amefanya mangapi kwako? Umefanya mangapi kwako? Kuna mtu na watoto wake na mwenza wake wanalala kwenye mapagale, wanalala kwenye miti, wanalala kwenye barabara. Magari yakishapita usiku, zile korido za katikati ya barabara wanatandika pao, wanalala mpaka asubuhi. Nimeona mimi, nimeona kwa macho yangu. Wewe una mahali pa kulala unasema na wewe na fulani na nyumba nzuri ya kweli mimi na zito hichi kibanda nacholala na mimi kibanda. Mwenzako hana hicho kibanda. Hana. Wewe ambao unasema nchi yako haina adabu, haina utaratibu mzuri, kuna watu nchi yao tangu wamezaliwa wao ni kutembea na mabegi kama yani wanahama mji kwenda mji mwingine kwa sababu ya vita iliyokuwa ndani ya nchi yao. Nchi yenye dini moja, kabila moja, vita. Lakini kwako kuna amani. Mshukuru Mungu kwamba umezaliwa kwenye nchi ambayo ina utulivu. Na wale ambao unaona kuna vita, waombee Mungu awape amani. Wewe unapata baba yako mama yako anayekupeleka shule na kusomesha. Kuna mwenzako ajui ataenda lini shule. Alitamani aende shule na alikuwa na uwezo akili kuliko wewe. Wewe unachezea nafasi ya shule. Unachezea. Wewe unapanda basi la shule na kupeleka na kurudisha. Kuna wenzako walikuwa wanatembea kilomita kadhaa ili kuitafuta shule iko wapi. Tumekuta huko, tumetoka huko juzi. Hakuna school bus. What is school bus? Basi la shule ndo nini? Hajui. Unaambiwa unatoka shule ile kule kwenye kile kilima alafu nyumbani unapita milima poli kwa poli, unaenda shule na kurudi. Wewe hapo unaleta basi la shule, una kiburi na dharau. Wewe ambao unakuta ndani una chakula cha kuchagua leo hiki au hiki, alafu unatupa kingine mwaga jalalani. Kuna mtu nyumba ya pili hapo jirani hawajui watakula nini siku ya pili. Wanachemsha maji, wanakunywa, wanapooza, wanasema na sisi tunashukuru. Akipata unga kidogo akapika ugali, anakula kwa chumvi. Ushaikula hiyo? Nguru hakuna, papa hakuna, mboga yote hakuna. Wanachukua chumvi, wanachukua tonge yote papa, wanakula ugali, siku inaenda. Wewe unatupa chakula jalalani, unachezea. Unasema Mungu hajafanya kitu. Amefanya. Kristo ndio Mungu wetu, ndiye muamini wa kweli. Yeye ndio kila kitu, amefanya vitu vingi sana. Wewe unaikataa kusikia injili ambayo inahubiriwa leo kwako. Kuna mataifa wanatafuta mtu awaambie habari ya Yesu Kristo. Wanachukua vipande vya Biblia, wanaungaunga, wanapata maandiko. Na ni marufuku, ni kesi ya jinai kukutwa na Biblia. Wewe unapata nafasi ya injili kusikia, hutaki kukubali kupokea wokovu. Unang'ang'ana na kubeti, unang'ang'ana na mambo ya kijinga ya dunia hii.
Wenzako wale wanabeti wanaingiza mabilioni ya pesa, wanakudanganya utapata tuzo fulani pesa, wenzako wanapata zaidi ya hiyo. Unakaa hapo unahangaika na kucheza makamari mara hii mara hii, kile kio. Wewe ujiulize kwa nini kila mtu anacheza hiyo michezo? Kwa nini ameweka hiyo michezo? Una muda huo? Maisha yako yanazidi kudorora, maisha yako kiroho kwa mai, unakaa kuangalia makatuni, unakaa kucheza magame. Michezo ambayo mtu mzima umekaa unacheza game, una akili sawa sawa. Kijana mzima ambaye ungetakiwa ufanye kitu cha maana umekaa unacheza na magame, yanakusaidia nini? Kuna vitu vya kufanya viko. Bwana Yesu akusaidie upate kujua anachozungumza. Badilisha maisha yako, geuka uwe nuru ya mataifa, watu wajue kwamba unamhubiri Kristo katika ujana wako. Ule muda wa kucheza game, ule muda wa kubeti, peleka kwenye injili ya mataifa yote. Waambie Yesu Kristo. Unajua Kiingereza vizuri, unajua Kifaransa vizuri, unajua Kireno vizuri, itumie hiyo lugha, unajua Kiarabu vizuri, unajua Kihindi, Kichina, peleka injili kwa hiyo lugha ulionayo, wapelekee mataifa. Anzisha programu yako hapa hapa ulipo katika nchi ile, kuhubiri injili kwa mataifa yale mengine kupitia lugha ulionayo, unayoifahamu. Unajua kuongea Kisukuma vizuri, hubiri injili Kisukuma. Kuna Wasukuma ambao wako kijijini hawajui Kiswahili, wahubirie kwa Kiswahili. Leo kutakuwa na channel ya Kisukuma inahubiri injili kwa Wasukuma wote. Leo itakuwa hapa ya Wachaga watupu, leo itakuwa hapa kwa Wazaramo watupu, hapa kwa Wakwere. Kuna watu ambao kuna makabila imetembea kwa vijijini hawajui Kiswahili kinafananaje. Unaweza kupeleka injili kwa lugha ile ambayo unaifahamu vizuri, wapelekee injili. Vipawa na kama ulizowekewa na Mungu vitumie kupeleka injili kwa mataifa. Kristo amesema wewe nitakufanya kuwa nuru ya mataifa. Mataifa ndio haya watu ambao hawajawahi kuisikia habari njema. Wapelekee wapate wokovu. Paulo alipothubutu kupeleka katika mataifa mengine wakasemaje? Wakasema waliokuwa mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudia uzima wa milele wakaamini, wakaamini, wakawa amini, maana yake wakakubali na kupokea kubatizwa, kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha. Baada ya watu wa kule kwao kumkataa, watu wa kule kwao wamekukataa, nenda kwenye mataifa mengine kawahubirie Injili, nenda kawaambie Injili, toka huo mtaa ulioko, toka hicho kitongoji, toka kwenye hilo kanisa, nenda kwenye kanisa lingine. Kwa lazima hilo kanisa ukae uhubiri hapo. Kama askofu wako au mtume au nabii au mchungaji wa kuhani hakutaki kuhubiri, nenda kahubiri kwingine, nenda peleka hiyo Injili kwa mataifa, watu wengine. Nenda, una nauli, unatembea kwa miguu, unaweza kuchukua baskeli, chukua baskeli, una boda boda, chukua, nenda, nenda kahubiri Injili, kawaambie watu Yesu anaokoa. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Wape habari njema, waombee mahospitalini, waombee wagonjwa walio mahospitalini, waombee walio kwa maeneo mbalimbali. Nenda hata kwa mganga akikuta pale, kama mganga unajifanya unaumwa, unaenda pale unaambia unawafuata, unaumwa shida gani, na kuombea shida yako ishe. Unamwombea kwa jina Yesu na anapokea uponyaji. Yesu anaweza kutenda. Anakutumia. Umepewa nafasi, itumie kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie nitakuja kukuombea habari njema ya Yesu Kristo anaokoa, anaponya. Mimi nimekuja, Yesu ananiambia nitakuwa nuru ya mataifa. Nuru maana yake kuondoa giza lililopo kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye jamaa, kwenye taifa, kwenye mataifa, kwenye bara. Giza ni uovu, giza ni ufalme wa giza wa shetani, uondoe kwa neno la Kristo. Mungu amefanya utakuwa nuru ya mataifa, nuru ya mataifa. Ukishajitambua hivyo, unapeleka injili. Mimi nimeweza form 6. Mimi nimeweza university, nina degrees, nina masters, nina nini, lakini sina kazi ya kufanya. Hii ni kazi. Una smartphone hapo ina milioni umenunua, sio laki ngapi na kitu. Kaa kwenye chumba chako, ipeleke, jirekodi injili, fundisha watu kuhusu Kristo, wahubirie wasomi wenzako, wahubirie ambao hawajasoma, wajue kwamba Yesu anaokoa. Anzisha programu yako kwenye mtandao, ndani ya muda mfupi tu utashangaa umepata wafuasi wengi, kanisa lako la mtandaoni, watu watapokea, watu wataokolewa. Hivyo hivyo kwa kuungaunga, hubiri injili ya Kristo. Baada ya muda, tafuta kanisa vizuri, mtumishi mzuri atakayekulea kiroho, baba yako wa kiroho, tumia hiyo, jifunze. Na sasa nimeamua kukaa katika mtindo huu, nitahubiri injili kwa mataifa yote wapate kusikia habari ya wokovu kutoka kwa Yesu Kristo. Na utashangaa baada ya muda kanisa lako la mtandaoni linakuwa kubwa, watu wanaokolewa, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, injili inahubiriwa kwa mataifa yote. Yesu atakupa. Unashangaa katika hiyo kuna miujiza mingine inatokea. Mtu anasema nimekuja kupitia, nimeona kwenye mtandao unafanya injili na hii na hii, unaweza kufanya shughuli gani nyingine mimi naweza kufanya? Okay, nataka kwenye nafasi yangu nilikuwa nahitaji nafasi ya meneja wa masoko, na ndio ulichosomea chuo kikuu. Unapata kazi na unapiga injili. Sasa usiache injili ukapata kuwa meneja wa masoko ukamsahau Yesu aliyekufanya upate hiyo kazi ya meneja wa masoko, ama ukapata kazi ya kuwa dereva kwa mkurugenzi fulani wa kampuni kubwa duniani ukaacha tena kumhubiri Kristo. Endelea kumhubiri katika viwango vingine, boresha ule mtandao wako wa injili katika viwango vile vya juu. Kuna mataifa, kuna wakuu wa dunia hii wanahitaji mtu wa kuhubiri injili. Kuna wakurugenzi, kuna wafanyabiashara wakubwa wanahitaji mtu wa kuhubiri. Kuna mabaharia kwenye meli mbalimbali wanatafuta mtu wa kuhubiri injili. Hubiri injili kwa mataifa yote, hubiri kwenye hizo meli, hubiri kwenye magari moshi, hubiri kwenye mandege, hubiri katika maeneo ambayo kwenye machimbo, hubiri katika maeneo ambayo waeleze watu kuhusu Yesu Kristo kwa ni Bwana Mwokozi anayeokoa, anayeponya, anayefufua, anayeokoa, anayetakasa. Nuru ikawafikia mataifa yote katika mataifa yote. Usikae tu unasubiri kwenda mbinguni. Jipange sawa sawa kuhubiri injili kwa mataifa yote.
Wahubiria habari ya Yesu Kristo kwa karama na vipawa ulivyopewa na Yesu Kristo. Wewe ni nuru ya mataifa, mimi ni nuru ya mataifa. Mataifa wapate kusikia habari za Yesu Kristo kwamba Yesu anaokoa. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima, the right way after heaven, Jesus only. Jesus only. Yeye pekee ndiye anaweza kuokoa. So you have to follow him. Umfuate katika kweli yote, katika chini usijisababishe maisha yako katika taifa. Umekaa kwenye nchi, umekaa kwenye taifa, umekaa muda mrefu, huna chochote unachokifanya. Yesu anakupenda. Nenda kwake, shuhudia habari zake. Paulo anasema katika ile mstari wa 46, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kuiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tuwageukie mataifa, kwa sababu hiyo ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa kusikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini, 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 wakaamini. Ukiangalia mstari wa 49 anasemaje? 49 anasema neno la Bwana, neno sio la kanisa la Gombo Maranatha Church, neno la Bwana Yesu Kristo likaenea katika nchi ile yote. Na mimi natamka katika ukuu na uweza, kwenye hicho kijiji, kwenye hiyo tarafa, kwenye hiyo kata, kwenye hiyo wilaya, kwenye huo mkoa, kwenye hilo jiji, kwenye hiyo bara, hilo bara, ili neno la Kristo lienee kote kote kote. Yani ukienda chuo unakutana neno la Kristo, ukienda jikoni unakutana neno la Kristo, ukienda kwenye mgahawa unakutana neno la Kristo, ukienda kwenye yani shuleni, chuoni, barabara, kwenye daladala, kwenye chombo chochote unakutana neno la Kristo lienee kote. Na mimi natamka katika uwezo wa jina linalopita majina yote la Yesu Kristo aliye kwamba lienee kote. Naomba katika roho, katika nafsi, kwa jina la Yesu Kristo lienee kote neno la injili ya Kristo before Jesus to come again. Kila mahali injili ya Kristo iwe imehubiriwa. Korea Kaskazini, China, Uturuki, injili ya Kristo iende. Falme za Kiarabu, injili ya Kristo iende. Sudani Kusini, Sudani Kaskazini, Libya, Misri, mataifa yote, falme zote, injili Mongolia, injili Malaysia, injili ya Kristo ikahubiriwa kwenye visiwa vya Komoro, visiwa vya Shelisheli, injili ya Kristo ikahubiriwe huko Tumbatu, Zanzibar, Pemba, Mafia, injili ya Kristo ikahubiriwe kwenye visiwa vya Saa Nane, injili ya Kristo ikahubiriwe pande zote za dunia, katika ulimwengu wa roho natamka iende mpaka huko kwa hao wa Eskimos, injili ya injili ikahubiriwe kwa hao wa huko kwenye Mississippi, mto Mississippi, mto Amazon, ikahubiriwe kwa kila kiumbe, injili ya Kristo ikafike maeneo ambayo watu wanasema haiwezi ifike kwenye maeneo yote, haijalishi kuna aina gani, lakini maadamu kuna binadamu, injili ya Kristo ifike kote. Nuru ya Kristo ikang'are, nuru ya Kristo ikang'are, nuru ya Kristo ikang'are, ikang'are, ikawaletee wokovu, wakapate kuokolewa na kumkiri Yesu Kristo ni Bwana, kwa sababu hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Kristo Yesu. Yeye pekee ndiye ambaye tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli, ndiye tunayepaswa kumwamini, ndiye tunayepaswa kumfuata kila iitwapo leo, katika area yoyote, katika hali yoyote, katika mapito ya aina yote, katika furaha, katika huzuni, katika hali yote, tunapaswa kumkiri Kristo. Hakuna jina lingine chini ya jua zaidi ya jina la Yesu Kristo. Hii nuru iwafikie mataifa yote. Ninamwomba Kristo Yesu wa Nazareti aliyetufunulia katika neno lake kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 46, nimeangalia pale mpaka ule 49. Neno la Bwana lienee katika nchi yote. Naposema nchi, nazungumzia pia ulimwengu mzima, dunia yote. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na pili inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote waliomo ndani yake, wote wakahubiriwe Injili. Huko kwa Wasandawe, huko kwa Wasona, kwa kila kabila injili ya Kristo ikafike huko Kiagala, huko Njambe, injili ya kwa Liuli ikafike huko Machame, la Mongodola, la Mongosindo, la Mongokati, huko Kimashuku ikafike injili ya Kristo. Na tamka Mkwatuke ikafike Mkabori, ikafike kote, ikafike Nebile, ikafike Sanya Juu, ikafike vijiji vya ndani huko Rorya ndani, ikafike kwa maeneo mbalimbali yote, ikafike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo natamka ikafike kule Geita, Nkome, ikafike injili, mataifa wakapate kusikia habari ya Kristo aliye akaokoa na kuwaponya nafsi zao na roho na mwili. Leo nakumbuka tulipokwenda kule Nkome tukavuka, kuna mtu ziwa Victoria, unavuka kuna ng'ambo ya pili kule, Yesu akawahubiria akawaponye, Wakageuka wakamjia Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yao kivyote. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, Kisangiro, Kisangara juu, wajue injili ya Kristo, wakaokolewa, wakapate kuponywa, wakawekwa huru nafsi zao, roho zao na miili yao kivyote. Haijalishi iliwahi kufika kwa kiwango fulani, ikafike kwa undani zaidi, ikawafikie kwa undani zaidi, ikawafikie kivyote. Natamka kwa jina la Yesu Kristo huko Mwakaleli ikafike kwa jina la Yesu Kristo, injili ikasambae, ikawaguse nafsi zao na roho zao, injili ya kweli ya Kristo ikawaokoe na kuwafungua kutoka kwenye vifungo vya ulevi, vifungo vya ushirikina, vifungo vya uzinzi, vifungo vya uasherati, vifungo vya ushoga, vifungo vya usagaji, vifungo vya kubadilisha jinsia, vyote vikaondoke huko Los Angeles, huko California, huko Hollywood, huko Marekani yote, katika jina la Yesu Kristo, huko Latin America, Brazil, Yesu, huko Haiti, mataifa yote, vijiji vyote, vitongoji vyote, katika kila nchi, kila nchi, hata kama sijahitaja nchi yako ama kitongoji chako, lakini nasema popote ambapo unaweza kusikia lugha hii, watu kutana na Kristo. Nuru ya Kristo ikafikie huko. Nuru ya Bwana Yesu Kristo ikufikie huko. Nuru ya Kristo ikufikie na ikufungue kutoka katika vifungo na nira na mipaka ya kiukoo, kikabila, kijamaa, kitaifa, kimataifa, iliyokamata na kuwafunga kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo aliyenipa neema ya kusema habari yako njema saa hii ninapozungumza katika mataifa yote, nikiruhusu kupita kwa neno lako lije kufungwa na mipaka ya kiukoo, kikabila, kijamaa, kitaifa, kimataifa, mipaka ya kimataifa dunia haiwezi kuzuia. Katika bahari, katika visiwa, yende ikahubiriwe, ikawafungue watu waliofungwa huko Tokyo, Japani, Nagasaki, Hiroshima, wakaonana na wewe Kristo, injili yako ikafike huko Thailand, Bangkok, wakaachana tabia ya biashara ya ukahaba na uzinzi na usherati na mambo yanayofanana hayo na ushoga na usagaji, mambo machafu kule Bangkok, Thailand. Let the gospel of our Lord Jesus reach the people of Bangkok, Thailand now. In Jesus name I mean. Itafika Hawaii, ikafike katika jina la Yesu Kristo, ikafike China, ikafike mataifa yote, Asia yote, India yote, natamka katika jina la Yesu Kristo, mashariki ya mbali, mashariki ya kati, ikafike katika mataifa yote injili ya Kristo, watu wakiokolewa na kuponywa kwa nguvu ya jina lako Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno lako Yesu Kristo, neno lako likahubiriwe kote, kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo Nazareti. Inatamka katika uweza unaopita kwenye madereva wa maroli kimataifa, madereva wa gari moshi, madereva wa manaoza wa boti, manaoza wa meli, merikebu mbalimbali, marubani wa ndege, mainjinia wa viwanda mbalimbali, makampuni mbalimbali, katika taasisi zote, mahospitalini, mazahanatini, vituo vya afya, kote kote kote, kwenye shule, kwenye vyuo, injili ya Kristo ikafike kwenye makambi yote ya jeshi ulimwenguni, injili ya Kristo ikafike, nuru ya Kristo ikang'are, nuru ya Kristo katika makanisa yenye mifumo ya kimila na desturi isiyotaka kubadilika ikafike, injili ikaondoe hiyo mifumo katika hayo makanisa, madhehebu, hizo dini zingine. Injili ya Kristo ikawafikie na kuwaweka watu huru. Natamka katika ukuu na uwezo jina linalopita majina yote na Yesu Kristo leo, nikiamini Bwana anatenda. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu, pengine sijui kuomba ipasavyo na kupeleka injili, lakini neno lako likapite likabadilisha maisha ya nafsi na watu wengine. Ulivyosema nuru kwa mataifa, umeniweka mimi Allista niwe nuru ya mataifa, nipate kuwa wokovu hata mwisho ya dunia. Mataifa yote yapate kusikia habari hii njema kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 46 hadi 49. Neno lako likafike. Narudia tena Yesu Kristo, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka Allista wewe nuru ya mataifa upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, na walikuwa wamekusudia uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Natamka sio tu the soul, the land, the country, I mean the world universe, ulimwengu mzima. Injili ya Kristo ikafike kule, the gospel for living Jesus Christ to reach them and to rescue, to save every humankind, to be healed in Jesus name. I mean now. Katika jina la Yesu Kristo. Mimi mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, kuhani wa kifalme na mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, mpaka mafuta wa Bwana Yesu Kristo, Allista Albano kutoka Gombo Maranatha Church, na kutakia ukombozi wa jina la Yesu Kristo, na kutakia nuru ya Kristo ikang'are saa hii, ikang'are palipo na giza, ile giza liondoke, nuru ya Kristo ikaangaze. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima, nuru ya mataifa, nuru kwa mataifa yote. Ni Yesu Kristo, yeye yule jana na hata milele. Amina.